Uhali gani mwanamichezo, karibu kwenye Mangala TV. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Ungana nami Mangala TV katika kivumbi hiki cha kukupa uhuru wa kupata chakula cha roho katika dimba la kimichezo. Namna gani unakwenda kufurahia muda wako kwa kusikiliza habari za kimichezo bora kabisa zinazopendeza. Nikwambie tu kimsingi kama bado hujasubscribe, huja like, huja comment, unaweza kuanza sasa kufanya hivyo. Unakuwa mwanafamilia wetu wa moja kwa moja, unakuwa unapata update mbalimbali kwa muda mwafaka kabisa. Kimsingi tunapatikana pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza kwenda kutucheki huko kisha ukadondosha comment yako pale chini ukatuambia unapatikana wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Basi utakuwa umetisha kabisa, penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Sasa hivi ni kivumbi na jasho, kivumbi na jasho kuelekea katika michuano mikubwa kabisa. Da Yanga African wakienda kucheza mchezo wao dhidi ya Al Merrikh kule Rwanda. Simba Sports Club wao wakienda Zambia kuwafata Power Dynamo. Sasa kubwa hii leo nilokuandalia bwana, baada ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania kuchezwa, mchezo huo uliotamatika bila ya kufungana, nazungumzia 0-0. Mchezo huo mkubwa kabisa ambao umepelekea timu yetu ya Tanzania kufuzu katika hatua za AFCON 2024. Moja ya stori ambayo kubwa kabisa hii leo, stori ambayo inazidi kuzungumzwa ni wachezaji wa Yanga, namna gani backline za Yanga zimefanya kazi kubwa kweli kweli. Inaambiwa ama inasadikika sasa hivi Afrika mabeki wa Yanga ndio mabeki bora kweli kweli, ama ukuta wa chuma, na ndio maana kocha wa Taifa Stars ameamua watumie vijana wao ama vijana hao katika kutengeneza ule mfumo wa kwenda kuzuia. Yanga Afrikani wakizidi faidika sasa hivi katika safu ya nyuma kweli kweli, imekuwa imara vibaya mno. Wengi wasema ukuta wa chuma, na mimi naungana nao wanaosema ukuta wa chuma kwa sababu tumeona namna ambavyo timu hiyo ikiwa ngumu kweli kweli sasa hivi, mashambulizi hayafiki ovyo kule langoni. Michezo kadhaa ikionyesha da Yanga African wakifungwa magoli machache ama kutofungwa kabisa, sababu tu ya ukuta wa da Yanga African kuwa imara. Basi hilo likijadiliwa Ulaya kama unavyoona kwenye video yetu, au ni wachambuzi kutoka DStv, wengine BBC wakiizungumzia da Yanga African namna gani walivyokuwa na ukuta wa chuma, ukuta imara kabisa ulopelekea Taifa Stars kuvuka na kwenda mbele. Sababu ya Taifa Stars kuvuka basi unaambiwa ni ukuta wa Yanga, kwa maana kwamba mashambulizi yalikuwa mengi, lakini vijana walikuwa imara kweli kweli. Ibrahim Bacca Mzanzibari huyo, kama unavyomuona pichani, pamoja na wezie wakifanya makubwa kweli kweli, wanastahili pongezi nyingi kweli kweli kwa uimara wao walioufanya. Da Yanga African ndiyo timu pekee yenye mabeki imara kweli kweli. Hii ni Mangala TV.